Unakuta mwanamke anapigwa anapigwa anapigwa, anarudi nyumbani kwao, siku mbili karudi kwake. Inakuwaje? Katolewa ngeu lakini karudi. Kuna kitu anakipata, kile kitu hawezi kukipata sehemu nyingine yoyote ile pale.
Sah. Mm.
Idha kunta fi shay'in fakun fiha.
Tayib.
Mtume anasema ukitaka kuwa kwenye jambo kuwa vizuri.
Kuwa mzima mzima.
Na kuna sehemu naambiwa atakiwa mwanamke kuonewa huruma ni sehemu hiyo.
Tayib.
Unaona? Yani pale akilia ndo anacheka na akicheka ndo analia. Sasa sehemu hiyo ili umfanye alie lazima umlize kweli kweli.
Yalla. Tayib.
Huo ni Uislamu unaposema.
Yalla.
Na wala sio mambo ya kizungu. Na wala sio mambo ya kuficha, kwa sababu ndoa nyingi za watu zimeharibika, sio za mashehe, sio za watu wa kawaida.
Naam. Zinaharibika. Tayib.
Hapana. Watu wamechanganya baadhi ya mambo. Sheikh Yusuf Diwani, sasa hivi ukitembea Dar es Salaam kuna vifurushi.
Yalla.
Na watu wanaamini vifurushi vile vinawasaidia kwenye nguvu za kiume. Kumbe wanajiongezea matatizo.
Aywa.
Mtu kajaza muhogo, kajaza karanga, vile vifurushi anasema vinamsaidia. Kumbe kikanuni vinasaidia kuongeza mafuta na kufanya mbegu ziwe nyingi.
Sah.
Mtu aliye na shida ya nguvu za kiume akiwa na mbegu nyingi ni ugonjwa ameuongeza. Mtu kama ana mbegu nyingi, sawa, Akiingia kwenye ile safari hawezi kujizuia kutumia muda mrefu, kwa sababu zitamzidi, lazima ashushe mzigo kwanza, afu aanze tena upya.
Sah. Tayib. Tena.
Sasa huyu mgonjwa yeye anakazana kula karanga na mihogo, unategemea nini? Yeye amekazana kula vifurushi, manake anajaza mzigo wakati matairi yake hayana uwezo kubeba ule mzigo. Matokeo yake akiingia kwenye tope, gari imekwama, mbona mzigo umejaa vizuri, kumbe. Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza ninamshukuru Allah kwa kunijalia uhai, nguvu, afya na fursa ya kuweza kufika katika jukwaa la Sheikh Yusuf Diwani hapa leo.
Sallallahu alayhi wasallam. Tayib.
La pili nimshukuru yeye mwenyewe Sheikh Yusuf Diwani pamoja na kabineti yake kwa kunipa fursa na kuniona kuwa nafaa kuwa kama mgeni katika jukwaa hili.
Tayib.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukutanisha hapa, basi atukutanishe peponi insha Allah.
Allahumma amin ya Rabb.
Tunywe pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu mnafuatilia moja kwa moja jukwaa hili, ujumbe wangu wa leo ninauelekeza moja kwa moja kwa wale watu ambao wana changamoto na matatizo, alafu wanatafuta sehemu za kutatua changamoto zao.
Tayib.
Moja ya sehemu ambazo changamoto zetu zinatatuka ni kwa matabibu.
Tayib.
Sasa kama ilivyo sasa hivi ulimwengu huu hasa wa mitandao una matabibu wengi sana, na ili halipingiki kwamba wako miongoni mwao wajuzi na wako ambao si wajuzi, wako wenye wanajua kile wanachokifanya na wako ambao hawajui kile wanachokifanya. Na faida yake na athari zake, yule aliyekuwa sahihi mjuzi na anayejua kile anachokifanya anakuwa ni msaada kwa jamii, na yule ambaye hajui anachokifanya anakuwa si msaada bali ni madhara kwa jamii.
Tayib.
Sasa mimi kwa muda huu mfupi ambao ninao biidhnillahi taala, wewe unayetufuatilia, nitakukumbusha tu juu ya sifa tatu ambazo sifa hizi ukimuona nazo tabibu, basi ni tabibu wa kumkimbilia, kwa maana atakufaa.
Naam.
Na lakini ukabaini kwamba tabibu uliye naye hana sifa hizi tatu ambazo nitazitaja sasa, basi huyo sio tabibu ambaye inakupasa wewe kuweza kumkimbilia. Na mahali shahidi, alhamdulillah, nipo katika jukwaa la Sheikh Yusuf Diwani, maana yake nimefika sehemu ambako nina uhakika kabisa pana hizo sifa ambazo mimi ninahitaji kuzizungumza. Ikhwani fil iman, tunapozungumzia tiba hasa hizi zinazotokana na mambo ya mashaitani, majini na uchawi, tunazungumzia ni maombi baina ya Mwenyezi Mungu na mja wake.
Sah.
Yaani mja anamuomba Allah amuondoshee matatizo.
Sahih.
Sasa hapo kuna kuwa na mtu mmoja au wawili. Kuna kuwa na mgonjwa yeye mwenyewe direct akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa ni tabibu wa maradhi yake.
Sah.
Na wakati fulani kwa sababu ya kutokuwa na uelewa juu ya masala ya tiba, tunalazimika kumtafuta mjuzi anayejua atusimamie katika tiba. Zingatia hapa, tabibu jukumu lake ni kukusimamia wewe mgonjwa katika tiba, wala si kukutibia.
Yeye anakusimamia kwa sababu yeye anakusaidia yale mambo ambayo pengine wewe huyajui. Sasa yeye anakuongoza kwenye yale mambo. Sasa tabibu huyu anapaswa kusifika na mambo matatu. Jambo la kwanza kabisa, zikiwa ni nukuu kutoka kwa wanawazuoni mbalimbali, wataalamu wa masuala ya tiba, na mimi nimemnukuu al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawzi.
طيب.
Ibn al-Qayyim al-Jawzi akimzungumzia tabibu, anasema tabibu anatakiwa ayatahalla bisifati tauhid, anatakiwa ajipambe kwa sifa ya tauhid.
صحيح.
Hiyo ni sifa nambari moja. Kama sifa hii atakuwa nayo tabibu, huyo tabibu anafaa kumkimbilia.
صحيح.
Lakini kama sifa hii tabibu hatokuwa nayo, basi haipaswi kabisa kumsogelea, kwa sababu anaweza kukuingiza katika kufuru nzito kabisa.
طيب.
Kwa nini tauhidi? Tauhidi ni mafungamano ya moja kwa moja baina ya mja na Mola wake.
صحيح.
Hapa inakuwa yule mja anamwamini Mwenyezi Mungu 100%.
نعم.
Tena si tu kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa anakuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema anatakiwa yambaghi ayatahalla bi sifati tauhid hatta yu'tharu fi lisanihi wa qalbihi.
نعم. أيوة. طيب.
Anatakiwa ajipambe kwa sifa ya kitauhidi mpaka ile tauhidi iathiri kalbihi, moyo wake yeye mwenyewe tabibu, iathiri ulimi wake kwa maana ya maneno anayoyazungumza, lakini pia iathiri matendo yake anayoyafanya.
صح. صحيح. صحيح.
Sasa ukitaka kumjua kwamba tabibu huyu ana athari ya tauhid, mwangalie kwenye maneno yake anayozungumza.
صحيح.
Mara nyingi sana kitauhidi iko hivi, unapotaka kufanya jambo lolote, basi sema kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utapona kwa idhini ya Allah.
طيب. نعم.
Lakini ukimkuta tabibu anasema mimi ndio bingwa kiboko, hakuna kama mimi, alafu kwenye maneno yake bora aseme bingwa, alafu aseme kwa idhini ya Allah Subhanahu wa, lakini maneno yake yakawa mimi ndio bingwa kiboko, hakuna kama mimi, basi moja kwa moja huyo sio tabibu, moja kwa moja huyo hana tauhidi, kwa sababu anajiamini yeye, yeye mwenyewe anajiamini. Ibn Salam Bali katika kile kitabu cha kitabu kidogo kile cha masuala ya tiba kile, Asarimul Batari fi Tasadi Lihisat al-Ashrari, siku moja wakati anaelezea, wakati anapambana na masuala ya majini, anabishana na majini, jini anamwambia unataka kunitoa, akamwambia hapana, mimi sina mpango wa kutoa, nawezaje kutoa aliyekuwa mimi sikuoni, sikujui.
صح.
Mimi nakwambia kuhusu Allah, una maamuzi wewe ya kutoka uepukane na adhabu za Allah au uachane nazo.
صح.
Kwa nini huyu mtu alijipamba na sifa ya tauhidi na ndio maana aliweza kuwashinda wengi?
صحيح.
Lakini kuna kauli moja huyu Ibn al-Qayyim al-Jawzi anasema hivi, fasalahu, anasema fasalahu silaha bidharibihi, yani silaha halisi inatizamwa kwa ule kwa ule mpigaji wake.
صحيح.
Arruqyatu silahun wasalahu bidharibihi, ruqya ama tiba ni silaha, na silaha inaangaliwa na nguvu ya yule mpigaji.
نعم. Pigaji wetu.
Anapigaji, anasema la bihaddihi faqat, sio kwa kuangalia ukali wa silaha. Kwa maana yake ni sawa sawa na kusema vipi, kuna watu walikufa kwa kupigwa na fimbo, alafu kuna watu ni wazima na walikatwa na mapanga.
صحيح.
Ni kwa nini? Panga ndio linasifika kwa ukali, naweza likaua, sio fimbo.
صحيح.
Lakini mpigaji wa fimbo alitumia nguvu kupiga, lakini mkataji wa panga alikuwa na nguvu ndogo katika kukata.
صحيح.
Sasa mtu mwenye tauhidi, nguvu yake ya ndani ni nguvu ya imani, ni nguvu ya tauhidi.
صحيح.
Mtu huyu akipiga pigo kwa mashaitani, basi mashaitani huwa wanaumia.
صح.
Famata kana salahu silahan tamma la afata bihi wasaidu saidan qawiya. Maneno haya mawili ameyatumia Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Famata kana salahu silahan tamma, pale ambapo silaha inapokuwa imekamilika, lakini akasema wasaidu saidan qawiya, na msaidiaji wa ile silaha, mbebaji, akawa ni saidan qawiya, yeye mwenyewe ana nguvu.
صحيح.
Mwishoni anasema kwamba annakayatu fil aduwi, hasalat annakayatu fil aduwi. Sasa ukali na pigo na madhara kwa adui yanamfika mapema.
صحيح.
Kwa hiyo kama mtu yeye anapambana katika kufanya tiba, lakini hana imani, hana ikhlas kwenye matendo yake, kwenye maneno yake, kwenye moyo wake, hata ile nguvu ya kupambana na mashetani hakuna.
صحيح. صح. Sahihi kabisa.
Anawezaje kumkemea jini ambaye yuko ndani ya mwili, hali yeye amuone anamtegemea Allah, alafu bado anajikubali yeye? Yaani anajikubali yeye, anajikubali yeye, lakini anapambana na adui ambaye yeye hamuoni, anategemea Allah ndio atamuondoa.
Ye mwenyewe. Sahihi.
Nimalizie kwenye kipengele
Naam.
hiki cha tauhidi kwamba inawezekana mtu akawa anapambana na kitu kwa sababu tunategemea kwamba tunamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sah.
Siku moja katika Sarimul Batari ameeleza kwenye kitabu kidogo hichi cha tiba, wakati anapambana na yule shaitani wa kijini, yule jini akamwambia saakhruj walakin bisharti, nitatoka lakini kwa sharti.
Sharti. Sah.
Yule mualija anamuuliza haya, sharti gani? Anamwambia nitatoka kwa huyu mgonjwa wa adkhulu fika anta, alafu naingia kwako.
Tayib.
Yule tabibu akamwambia toka hapo, wadkhulu fiya inistata'ta, toka na uingie kwangu ukiweza.
Ikiwa utaweza.
Sio mimi bingwa uniwezi, toka ukiweza ingia. Yule shaitani wa kijini akapiga kelele akalia, akamuuliza haya, wama alladhi yubikaika? Akasema la yastati'u ayu aljinniya yadkhula fika alyawm, hawezi jini yote kuingia kwako leo. Kwa nini? Ingelikuwa ni mtu asiyekuwa na tauhidi pale angejisifu, naona mimi bingwa bwana, mimi kiboko. Lakini alimuuliza kwa nini? Akasema kwa sababu wewe qulta fi sabah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa ala kulli shay'in qadir, kwamba wewe ulimtaja Allah mi'ata marat.
Naam. Yuhyi wa yumiit
Mtu yule akajibu vipi? Sadaqa Rasulullah, amesema ukweli mtume wa Allah. Man qala hina yusbih, mwenye kusema patakapokucha la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, hatudhuriwa na chochote mpaka jua litakapozama.
Sah.
Alirejea kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa kwa sababu ya muda, ndugu yangu mpenzi mtazamaji, tabibu sifa yake ya kwanza anayotakiwa kujipamba nayo ni sifa ya kitauhidi.
Sah.
Na utajua kwamba tabibu wako amejipamba na sifa ya tauhid pale anapopunguza kujisifia yeye na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala.
Sahih.
Yani pale anapopunguza kujisifia yeye. Lakini ikiwa kwenye maelezo yake maneno mengi sana ni ya kujisifia, mimi bingwa. Unajua sifa zipo, lakini ya kusifia mtu, sio wewe mwenyewe, sio eh?
Sahih.
Mtu aseme huyu bingwa, huyu ana uwezo, ama sio eh? Huyu yuko vizuri.
Sahih. Naam.
Hii wala haina shida, kwa sababu yule anayekusifia yeye anakusifia kwa sababu anakujua.
Tayib. Sahih.
Ila kanuni sisi tunakuwa tujijui.
Naam.
Na ndio maana msemaji mmoja akasema alilmu thalathu darajat, elimu ina madaraja matatu eh.
Sahih.
Idha wasala alinsanu ila alula, akifika mwanadamu kwenye ile shibri ya kwanza, takabara, huwa anakuwa na kibri.
Naam. Kibri. Sahih.
Wa idha wasala ila thani tawadha, akifika daraja la pili la elimu anaanza kuogopa na nyenyekea.
Tayib.
Lakini akifika daraja la tatu ya alamu annahu la ya'lamu, anaanza kujiona yeye nothing, hajui chochote. Ndio pale unakuta tabibu ambaye mjuzi wa tiba, yeye atamsifia Allah, ataeleza, lakini binafsi umsikie akisema mi bingwa bwana, au sio eh?
Natisha mimi.
Mimi natisha bwana. Kwa nini? Huyu akafika daraja ya tatu ya maarifa, kaanza kujiona hajui, lakini walio pembeni yake wanajua huyu anajua.
Aiyo. Sahih. Sahih.
Sasa wanasema huyu anafahamu. Na mwisho kabisa kuna msemo mmoja, kauli moja ya kibalagha wanasema kullama qawiya tauhidu qawiya ta'thir, kadiri inavyokuwa na nguvu tauhid na athari inakuwa kubwa.
Sahih.
Ni kadiri nguvu ya tauhidi inapokuwa kubwa katika moyo wa mtu na athari inakuwa kubwa. Ile jambo la kwanza ndugu yangu, ukitaka tabibu aliyo sahihi kwenye maisha yako, hebu mchunguze yule aliyojipamba na sifa za kitauhidi, kwa maana ye mwenyewe maneno yake yanamtukuza zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, ni dhahiri anamtegemea Allah, ni dhahiri anaamini kwamba hata yeye si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia kwenye maneno yake, kwenye matendo yake na moyo wake.
Tayib.
Na sifa mbili hizi nitazifanya kwa ufupi sana za mwisho. Sifa ya pili, ayakuna alima bi ahwali aljinni wa shayatin, mjuzi juu ya hali za mashaitani na majini.
Tayib. Sahih.
Kwa sababu huyu ni tabibu anatutibia kulingana na majini pamoja na mashaitani.
Sahih.
Lazima awe kwanza anawajua.
Sahih.
Anawajua? Maana kama humjui, wanasema mkosaji wa kitu katika ile fani moja, mambo ya balagha na mashaikh, maana akikosa aliyekosa kitu la yuti, hawezi kukitoa kwa sababu hana kile kitu.
Tayib. Naam.
Maana yake kama huna ilmu ya tiba huwezi kutibia uhalisia, kwa sababu ile ilmu hauna.
Sahih.
Lakini lazima awe mjuzi, japo hili ni gumu sana kwa watu wa kawaida kulielewa, tabibu anajua ama hajui. Lakini ukirudi kwenye sifa ya kwanza ya kitauhidi, basi huyu mtu lazima akijisimama kwenye tiba atakuwa anajua, kwa sababu ile tauhidi itamkataza kuzungumza vitu ambavyo hana ujuzi navyo.
Sahih. Sahih.
Ile tauhidi itamkataza kusimamia kitu ambacho hakijui.
Sahih.
Kwa hiyo sifa ya pili, Awe mjuzi, awe msomi wa masuala ya tiba, yani angalau kusoma si kujua kila kitu. Wanasema afdalul ilmu ilmu alhal, bora elimu ni ile elimu ya hali katika mambo yanayotuka kwa wakati huo.
Tayib. Sahih.
Sasa angalau hajui chochote, lakini yule jini mahaba anayemzungumzia anamjua. Hajui tiba zote, lakini angalau uchawi wa kifungu anaozungumzia anaujua.
Sahih.
Moja katika vitu ambavyo kiukweli kabisa na hizi nasaha kwa matabibu wengi sana, na ukitaka kujua kwamba tuko tofauti tofauti, msikilize tabibu anapomzungumzia mchawi anavyopaa. Sasa utawakuta matabibu tofauti tofauti kwa staili moja, lakini kuna mchawi anapaa kwa njia hii, kwa hiyo utagundua kwamba hapa kuna vitu vingine vinazungumzwa tu, ama sivyo kila mtu akizungumzia jinsi mchawi anavyopaa.
Naam.
Sasa anashauri kwamba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ili tiba zetu ziwe na baraka, basi tuzingatie hilo. Jambo la mwisho kabisa, ayakuna adilan, awe mwadilifu pia. Tabibu awe mwadilifu, kwa sababu uadilifu pia unamjenga kufanikisha lile jambo lake.
Sahih.
Kwa hiyo pia utamjua, na hasa ukiwa wewe ni mgonjwa, tabibu wako mara nyingi matabibu wetu nakuta ukishampenda unaenda kwake mara mbili, mara tatu, mara nne, ni rahisi kumjua huyu ni mwadilifu, huyu ana tauhidi, huyu ana ujuzi na hili. Ukishafahamu basi kun fiha katika hilo jambo, na Allah atakufanyia wepesi. Ninasema hivyo kwa sababu kuna watu wana matabibu wao na wanajua kabisa kwamba huyu tabibu hana kitu, lakini kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo yeye nafsi yake anavipenda ndo tabibu yule anavyo, basi yeye anadili na vile.
Sahih.
Huyu bwana anasema ni kiboko kwenye mambo ya biashara, akikupa dawa yake kwenye biashara kila kitu kinakuwa sawa sawa. Sasa haujali tabibu ni wa aina gani, kwa sababu tu dawa yake akikupatia inakuwa sawa sawa, wewe unaenda kudili naye. Matokeo yake, athari yake inakuja kuwa ni kubwa.
Hakika.
Ndugu zangu, huu ni ujumbe wangu ambao mimi nimeona kufikisha kwa siku ya leo, kwamba hizi sifa tatu anapaswa kuwa nazo tabibu, na ili tiba zetu ziwe na baraka, kwa sababu hasa tiba yako ikakupeleka motoni na uende kakupeleka peponi, kwa sababu kujitibia ni ibada.
Peponi. Sahih.
Ukijitibia kwa kheri, kwa njia iliyokuwa sahihi, wewe na tabibu wako mtakutana tena peponi. Lakini mkikosea masharti ya kujitibia, wewe na tabibu wako mtakutana motoni. Sasa hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe nalo. Na alhamdulillah, ukimwangalia Sheikh Yusuf Diwani utagundua ushahidi wa haya ambayo tunayasema. Klipu zake nyingi sana, ukimwona katika darasa zake nyingi utakutana na sifa hizi ambazo tunasema. Na ndio maana mimi nimechagua jukwaa hili leo kufika, kwa sababu najua ni mahala sahihi. Utaona darasa za Sheikh Yusuf Diwani kwanza zimejaa tauhid. Neno biidhnillahi taala limekuwa kama ni chakula chake kwa sababu ya uimara wa tauhidi katika moyo wake. Lakini kadhalika ilmu ni dalili ya wazi. Hata asiyejua anajua kwamba yule anazungumza anachokijua. Tunajua kwamba fawqa kulli dhi ilmi alim, lakini kile Sheikh Yusuf Diwani anakizungumzia ni kitu ambacho anakijua vizuri kabisa. Lakini pia ni muadilifu, na ndio maana yupo na huwezi kusikia skendo mbovu mbovu za Sheikh Yusuf Diwani kwa sababu ya uadilifu. Na sisi tunamwombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaze imani katika hilo. La mwisho kabisa, na mimi katika vitu vilivyowahi kunivutia sana ni moja ya vile ambavyo Sheikh Yusuf Diwani anaviandaa kwa sababu ya ujuzi na maarifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia, basi ni hii kitu hii. Hii kitu inaitwa mkono wa Idi.
Ya Allah.
Kuna wakati bwana ukisikia mkono sio kawaza hichi kiganja cha mkono. Sawa, kwa sababu ukisikia mkono, lugha za kibalagha zinamaanisha mkono ndo kiungo cha kwanza chenye nguvu katika mwili wa mwanadamu.
Ya Allah. Sahih. Ya Allah.
Chochote, yani mtu ajiokoe atakavyojiokoa, mkono ndo kitakuwa kitu cha kwanza atakachojitumia kujiokoa nacho.
Tayib.
Anataka kujisaidia mtu huyo, basi kiungo cha kwanza atatumia kujisaidia nacho ni mkono.
Naam. Naam.
Kwa hiyo inapotumika mkono kibalagha, sio mkono huu kiganja cha mkono inakuwa ni powerful, ile nguvu na uwezo.
Ya Allah. Ya Allah. Tayib. Sahih.
Alafu Idi ni sikukuu, sivyo?
Tayib. Naam.
Idi ni sikukuu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, mkono wa Idi ni nguvu ya furaha.
Naam. Ya Allah.
Sasa nguvu hii wapi na furaha hii wapi?
Naam. Wapi? Sahih.
Nguvu hii inazungumziwa nguvu ya mwanamume.
Sahih.
Nguvu ya mwanamume. Tumesema faqdi shay la yu'ti.
Tayib.
Mtu aliyokosa kitu hawezi kukitoa.
Hatoi.
Kama mwanamume hana nguvu za kiume hawezi kuzitoa kwa mwanamke.
Sahih.
Na sehemu kubwa Ya ndoa ni hii nguvu bwana.
Sahihi.
Na watu wamechanganya baadhi ya mambo. Sheikh Yusuf Diwani, sasa hivi ukitembea Dar es Salaam kuna vifurushi na watu wanaamini vifurushi vile vinawasaidia kwenye nguvu za kiume.
Yalla.
Kumbe wanajiongezea matatizo.
Aywa.
Mtu kajaza muhogo, kajaza karanga, vile vifurushi anasema vinamsaidia. Kumbe kikanuni vinasaidia kuongeza mafuta na kufanya mbegu ziwe nyingi.
Sah.
Kwa mtu mwenye mimi huwa naongea situmii sana balagha kwenye section hii kwa sababu watu wanajulikana eh?
Sah. طيب.
Mtu aliye na shida ya nguvu za kiume akiwa na mbegu nyingi ni ugonjwa ameuongeza. Kwa sababu kikanuni za kimaumbile na kila mwanaume anajua kwamba moja ya magonjwa ya mwanamume ni anapoianza ile safari basi inamalizika haraka.
صحيح. صح.
Na kitu ambacho hakiwezi kukwepeka, mtu kama ana mbegu nyingi, sawa eh? Akiingia kwenye ile safari hawezi kujizuia kutumia muda mrefu, hawezi kabisa, kwa sababu zitamzidi, lazima ashushe mzigo kwanza, afu aanze tena upya.
Sahihi. Naam. طيب. Tena.
Sasa huyu mgonjwa yeye anakazana kula karanga na mihogo, unategemea nini?
Ya Allah.
Unategemea nini? Yeye amekazana kula vifurushi, manake anajaza mzigo wakati matairi yake hayana uwezo kubeba ule mzigo. Matokeo yake akiingia kwenye tope, gari imekwama, mbona mzigo umejaa vizuri, kumbe.
Ya Allah.
Sasa mkono wa Idi huu, moja ya sehemu ya msaada alichozingatia Sheikh Yusuf Diwani kwa material yaliyomo humu ni kwenda kurekebisha hormones katika mwili wa mwanadamu na utendaji wake wa kazi.
Ya Allah. صح. طيب. صحيح.
Kwanza, baadhi ya wataalamu wanasema nguvu za kiume sio ugonjwa, kwamba ni ugonjwa special ambao unajulikana huu ni ugonjwa, ni udhaifu wa viungo vingi katika mwili ambao vinashirikiana.
صح.
Kuna hormones maalum kazi yake ni kudhibiti hamasa tu, na kuna hormones maalum kazi yake ni kudhibiti nguvu ya misuli na mzunguko wa damu.
صحيح. صحيح.
Alafu kuna mbegu, nacho ni kitu kingine.
صحيح.
Sasa mkono wa Idi maana yake mkono wa nguvu ya furaha inakusaidia kwanza kurejesha uwezo wa ile misuli, kwa maana zile hormones zinazorekebisha nguvu za misuli basi inasaidiwa kwa uzuri sana na mkono wa Idi.
طيب. صحيح. وعيدي. صح.
Katika eneo la ubongo kuna sehemu inaitwa hypothalamus, ina control homoni zote katika mwili wa mwanadamu.
طيب. طيب.
Kuna zile PH progesterone hormone pamoja na EH estradiol hormones.
صح. يلا.
EH ni mother wa homoni za kike na PH ni mama au baba wa homoni za kiume.
صح. صحيح.
Kunapokuwa na dosari sehemu hizi, mwanamume anaweza kuwa anaenda kushiriki kwenye tendo, lakini kukawa na vitu vitatu vina mawasiliano tofauti. Ubongo wake una mawasiliano tofauti na lile tendo, lakini misuli yake ina mawasiliano tofauti na lile tendo, na mfumo wake wa mwili una mawasiliano tofauti na lile tendo.
صح. Na lile tendo.
Sasa ubongo ukiwa na, yani moyo, ubongo ukiwa na mawasiliano tofauti, moyo na mawasiliano tofauti, misuli na mawasiliano tofauti, mtu huyu hatuweza kufanikisha.
Sahihi. Sahihi.
Utagundua kwamba wengi sana wanakwenda kushiriki kwa sababu moyo unakuwa na mawasiliano moja kwa moja na kile kitu, kwamba anapenda, anataka.
Sah. Naam.
Swala linakuja, ubongo wake hauna mawasiliano, misuli haina mawasiliano.
Misuli naye.
Kwa hivyo mkono wa Idi ni katika dawa zilizowahi kuthibitishwa, zinaitwa mujarabat. Ukisikia kitu ni mujarabu, maana yake kimetumika kikaleta manufaa, kikatumika tena mpaka jamii ikajithibitishia hiki kinafaa kutumika.
طيب. صحيح. Naam.
Maana yake si mtu mmoja.
Sahih.
Kipata mkono wa Idi, maana yake umepata furaha, unarejesha furaha katika ndoa yako.
طيب.
Sio siri hapa, ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu hii.
طيب.
Mwanamke moja katika vitu vinamfanya ashindwe kutoka kwenye ndoa kwanza ni hii.
طيب.
Mwanamume atakapokuwa vizuri, unakuta mwanamke anapigwa anapigwa anapigwa, anarudi nyumbani kwao, siku mbili karudi kwake. Inakuwaje? Katolewa ngeu lakini karudi. Kuna kitu anakipata, kile kitu hawezi kukipata sehemu nyingine yoyote ile pale.
صح. Naam.
Idha kunta fi shay'in fakun fiha.
طيب.
Mtume anasema ukitaka kuwa kwenye jambo kuwa vizuri.
Kuwa mzima mzima.
Na kuna sehemu naambiwa takiwa mwanamke kuonewa huruma ni sehemu hiyo.
طيب.
Unaona? Yaani pale akilia ndo anacheka na akicheka ndo analia.
Ya Allah.
Sasa sehemu hiyo ili umfanye alie lazima umlize kweli kweli.
طيب.
Huo ni Uislamu unaposema.
Ya Allah.
Na wala sio mambo ya kizungu. Na wala sio mambo ya kuficha, kwa sababu ndoa nyingi za watu zimeharibika, sio za mashehe, sio za watu wa kawaida.
Naam. Zinaharibika. طيب.
Hapana.
Naam.
Sasa wewe kama una udhaifu huo na changamoto hizo unaona zinakukumba, wewe na mke wako chukueni mkono wa furaha.
Naam. Ya Allah.
Nendeni mkatumie.
Insha Allah.
Tena zimezingatiwa, hakuna Athari, kwa sababu hii ni natural chemical.
Sah.
Hakuna dawa isiyokuwa na kemikali, lugha za kitabibu zinasema, isipokuwa kemikali zimegawanyika sehemu mbili, kuna artificial chemical na natural chemical.
Mbili, sah.
Artificial chemical ni zile za kutengeneza tengeneza, lakini natural chemical ni zile mimea yenyewe ya asili inakuwa na kemikali zake za kiasili.
Sah. Sah.
Ukitumia kwa maelekezo maalum ya kidaktari, wallahi imekuwa vizuri. Hem, jaribu mkono wa, yani nguvu ya furaha hii ambayo mimi nimeita nguvu ya furaha, mkono wa Idi, alafu ione furaha itakavyorejea katika familia yako.
Yalla.
Tena tumia wewe na mke wako, inakuwa kheri. Na uzuri wake ni kwamba hii haitokusaidia kwenye swala hilo peke yake, itakusaidia kuweka sawasawa ubongo wako.
Sahih.
Wale watu wenye stress, dawa yoyote ile ya nguvu za kiume iliyokuwa sahihi inamsaidia mtu kuondosha stress inazomsumbua, inamsaidia mtu kuondosha maradhi ya pressure, ama sivyo inamsaidia mtu kuweka mwili wake sawasawa na kuondosha zile udhaifu mbalimbali wa mwili.
Naam. Sahih.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya yote tuliyosema yakafanya kazi katika maisha yetu, na mimi nikiwa na furaha kabisa, hichi kimoja nitaondoka nacho, si kwa sababu nina matatizo, ila kwa sababu haya maisha bwana na mtihani, Tunapishana kwenye gari na magonjwa mengi.
Allahumma amin. Yalla. Naam. Naam. Sahih.
Unaweza ukatoka hapo kwa Sheikh Sufudiani huko vizuri, ukafika nyumbani akakuuliza yako wapi sasa.
Naam.
Sasa lazima nijiandae. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.